Ni habari kwanza.
Katika mlima Kilimanjaro kwenye eneo la Wona ambacho ni kituo cha kupumzikia wageni, na tulipata taarifa zile majira ya mchana, na kwa kushirikiana na uongozi wa hifadhi tuliweza kuanza zoezi rasmi la kudhibiti moto ule kwa maana ya kuuzima jana mchana, lakini zoezi hilo liliendelea hadi jana jioni, na ambapo tuliendelea kushirikiana na uongozi wa serikali ya mkoa ili kuona namna gani ya kuweza kuongeza nguvu, lakini hadi kufikia majira ya jana jioni moto ule uliweza kutushinda na hatukuweza. Kimsingi moto umeendelea kuwaka kwa usiku kucha wa leo na hadi kufikia alfajiri ya leo, kutokana na jitihada mbalimbali ambazo tulizifanya usiku kucha kwenye eneo la tukio kama TANAPA pamoja na uongozi wa serikali ya mkoa, tumeweza kuongeza nguvu kubwa ya wanaoshiriki katika zoezi la kuzima moto huu ambao ni wananchi wanaoishi jirani au pembezoni mwa mlima huu. Lakini tumeweza kutumia wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa mkoani Kilimanjaro, hususan katika mji wa Moshi, wakiongozwa na wanafunzi wanaopitia kozi ya masuala ya uhifadhi kutoka chuo cha wanyamapori cha Mweka, pamoja na wenzetu wa idara ya kikosi cha jeshi la zimamoto mkoa wa Kilimanjaro. Wote kwa pamoja kwa kushirikiana na vikosi mbalimbali vya askari kutoka TANAPA waliotoka kwenye maeneo mbalimbali ya hifadhi, wamefika alfajiri ya leo kwa ajili ya zoezi la kudhibiti moto huu katika eneo la Horombo, ambako punde muda mchache tutaelekea huko kwa ajili ya kujionea. Na niseme matumaini yapo kwamba moto ule tutaweza kuudhibiti kwa kadri ya nguvu kazi ambayo tunayo. Kikubwa ambacho tulitaka kukieleza mbele ya wanahabari na kwa umma wa Tanzania ni kwamba jitihada zinafanyika za kutosha na moto ule utaweza kudhibitiwa katika muda si mrefu ujao. Na kila pili lilikuwa ni swala zima la utalii. Kama ambavyo mnafahamu, hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro ni maarufu sana kwa kupokea wageni kutoka ndani na nje ya nchi ambao hufika kwa ajili ya shughuli za utalii, hususan kupanda mlima Kilimanjaro. Niwape assurance, niwape uhakika wa Tanzania kwamba shirika la hifadhi ya taifa Tanzania TANAPA limechukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba moto huu uliozuka hapo jana hautaathiri kwa kiwango chochote kile shughuli nzima ya upandaji mlima inayofanywa na watalii. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, niwatoe hofu wageni mbalimbali ambao wanafika kupanda mlima kutoka mataifa ya mbali nje ya Tanzania, ya kwamba shughuli za kupanda mlima hususan kupitia njia hii ya Marangu ambapo ndio imeathirika na moto huu zinaendelea kama kawaida, na sisi kama TANAPA tumechukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha kwamba moto huu hauleti athari.